Nataka niseme kuhusu thamani ya kweli ya mtu ni nini. Nini thamani ya kweli ya mtu? Kwa sababu katika dunia hii tulionayo watu wanatumia vitu vingi kumtafsiri mtu na kumpa thamani kutokana na alivyo, anavyoonekana na vitu alivyonavyo kwa ujumla wake. Na hii imesababisha watu wengi sana kupoteza watu sahihi kwenye maisha yao kwa sababu hawakuwa na tafsiri nzuri ya thamani ya mtu ni nini. Kwa nataka nisaidie kwenye uelewa ulionao kuhusu mtu na kuhusu thamani yake. Ninaamini kwamba inaweza ikakusaidia wewe pamoja na mtu mwingine. Thamani ya kweli ya mtu. Tuanze kwanza na neno thamani. Thamani maana yake ni uzuri, maana yake ni utukufu, maana yake ni faida ambayo mtu anakuwa nayo. Ukitafsiri tu hivyo tayari unagundua kwamba hakuna mtu hapa duniani asiye na faida. Hakuna mtu hapa duniani asiye na thamani. Hakuna mtu hapa duniani asiye na uzuri. Kinacholeta utofauti ni wakati gani watu wanakuwa na thamani kwenye maisha yetu. Majira na nyakati. Kwa hiyo ukielewa majira na nyakati, ni rahisi kumpa heshima na thamani kila mtu ambaye unakutana naye kwenye maisha yako. Kuna watu wakati upo una miaka 10 walikuwa hawana thamani kwa sababu ya majira na nyakati. Lakini leo wale wale watu ambao labda ulikutana nao wakati huo hawana thamani wakati huo kutokana na majira na nyakati zile zilizokuwepo, kwa sasa huenda ni watu ambao wanakufaa mno kimsingi. Kuna wakati ukiwa unatafuta maisha, watu wengi sana uliwatafsiri kama ni watu wenye thamani kwako kwa sababu ulikuwa kwenye hali ya uhitaji. Kisaikolojia, mtu akiwa kwenye hali ya uhitaji hutafsiri watu wengi sana au karibia wote wanaotokea kwenye maisha yake kuwa ni watu wa thamani, kwa sababu hana uhakika ni yupi katika hao ambao wanaweza kumsaidia au watamfaa. Lakini ukianza kufanikiwa, ukianza kupata vitu ulivyokuwa unavipata, unaweza ukajikuta unaanza kudharau baadhi ya watu na kuona tu kwamba watu wenye heshima na thamani kwako ni wale wenye vitu ulivyonavyo au wenye vitu vinavyofanana na ulivyonavyo au walio na hali inayofanana na ulionayo. Ndio maana leo ni rahisi kumwona mtu ambaye anaweza akasema mtu yoyote ambaye hana akupi chochote, aongezi chochote kabisa kwenye maisha yako, kwamba huyo sio mtu wa thamani. Hiyo sio tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi ya thamani imefichwa kwenye majira na nyakati. Ndio maana watu tuliowaheshimu kipindi fulani, unaweza ukajikuta unaondoa heshima yake kipindi fulani kutokana na hali ulionayo na mazingira ulionayo na majira unayopita. Hii inamaanisha hivi, thamani ya mtu ni utu. Utu ndio thamani ya asili ya mwanadamu. Utu ndio thamani ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha ya mtu ili aheshimiwe, akubalike na aeleweke na jamii inayomzunguka kutoka kwenye utu wake. Kwa hiyo utu ni thamani ya asili, kwamba kila mtu hapa duniani anastahili kuheshimiwa, awe na mali, awe hana, awe tajiri, awe maskini, awe ana social class, ana vitu fulani kwenye jamii, au awe hana, awe ana macho asiwe nayo, ili mradi amezaliwa kama mwanadamu, anastahili heshima yake, anastahili kuthaminiwa kama mtu au kama mwanadamu kwa sababu ya ile asili ya Mungu aliyoiweka ndani. Sasa baada ya ile asili ambayo Mungu ameiweka ndani, ndipo sasa huja mambo mbalimbali yanayotafsirika kibinadamu kutokana na hali ambayo mtu anayo kwa kipindi hicho. Ndio maana kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema birds of the same feather flock together or fly together. Yaani ndege wenye mabawa yanayofanana huwa wanaruka pamoja. Sasa inapofika mahali ambapo mimi katika utashi wangu ninaamua kuwa na wewe kama rafiki yangu kwa sababu ninaona tunafanana, kuna vitu tunafanya pamoja, hiyo haitoshi kusema wale nisiofanana nao katika mali, katika umiliki wa vitu hawana thamani kwangu. Hapana, ila ni uchaguzi wangu. Kwa kipindi hiki nimechagua kuambatana na watu ninaofanana nao, nimechagua kuambatana na watu tunaofanya kazi pamoja, nimechagua kuambatana na watu wenye pesa. Haimaanishi wasio na pesa kwenye mduara wangu hawana thamani. Mimi nimeamua iwe hivyo.
Na hiyo inamaanisha katika watu nilionao wapo watu wenye fedha na wapo watu ambao hawana fedha. Faida yao na thamani yao kwangu haitokani na umiliki wa vitu, unatokana na namna wanavyonirahisishia maisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo wapo watu ambao hawana fedha lakini wana akili, wana mawazo, wana vitu wanaweza wakaongea na mimi na vikanisaidia kupiga hatua. Kwa namna yoyote itakavyokuwa, wewe usiingie kwenye mtego wa kumdharau mtu yoyote hapa duniani, kwa kuwa kesho yako wewe mwenyewe huijui, wala kesho ya huyo unayemdharau pia hauijui. Wapo watu wengi sana walidhani wamepanda, wakawadharau walioshuka, wakaja kukutana wakati walioshuka wanapanda na waliopanda wanashuka, na zikawa ni habari ambazo hazikuwa nzuri sana. Hata hivyo, kwa nini umdharau mtu aliyeumbwa na Mungu? We huna mtu uliyemuumba. Unaweza ukavidharau vitu vyako labda ulivyovinunua, lakini sio mwanadamu mwingine yoyote. Kila mwanadamu anastahili heshima. Ni haki ya kila mwanadamu kuheshimiwa, ni haki ya kila mwanadamu kuthaminiwa, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyejileta duniani wala aliyejitakia hali alionayo katika vipindi ambavyo tunakutana navyo. Mimi nimekutana na watu ambao nakumbuka nikiwa namaliza form 6 pale, nilikutana na mtu ambaye miaka ya zamani sisi au mimi nilikuwa mtu wa chini sana, na wao walikuwa ndio familia bora pale tulipokuwa tunakaa. Na katika ile picha haikuwahi kutazamiwa kabisa kama mtu kama mimi ningeweza kupiga hatua fulani kimaisha. Nimekuja kukutana naye mimi nikiwa form 6, yeye akiwa haeleweki, hana mwelekeo katika maisha yake. Na nilipokutana naye alivyoniangalia akaniuliza akasema, Raphael, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Unaenda wapi? Nikamwambia nimetoka shuleni, ninamalizia form 6. Akasema okay, kama ni kweli wewe Raphael unamaliza form 6 leo, basi Mungu yupo. Na hivyo ndivyo Mungu anavyoishi. Mungu hunyenyua watu wadhaifu na wanyonge, anawanyenyua juu, kwa sababu watu wanyonge wakinyenyuliwa hawatajitukuza wala hawatampa utukufu mtu mwingine yoyote, watampa utukufu Mungu. Na Mungu anataka huo utukufu, kwamba yeye ndo amehusika na kukuzwa kwa maisha yako, yeye ndo amehusika na safari ya maisha yako. Na ukiwa na hiyo akili, hata siku moja hutakuja kutoa thamani ya watu kutokana na umiliki wa vitu. Mungu akubariki sana. Rasilimali ya pekee na ya muhimu katika maisha haya ni watu, na watu wako wa kila aina kwenye mduara wako. Wapo watu wa thamani wasio na vitu, lakini wana akili njema, wanaweza wakakupa maarifa na ufahamu. Na kwenye simu yako, simu yangu, nina watu wa aina hiyo, na wewe una watu wa aina hiyo ambao wanaweza wasikupe pesa, lakini wana connection, wanaweza wakakupa watu, wanaweza wakakupa mawazo, wanaweza wakakupa fikra mpya, na hizo zinaweza zikakusaidia. Sasa mwaka huu 2025 twende na spidi ile ile kama ya tai. Mungu akubariki sana.